Shilingi 20,000. Maana sisi tulikuwa tunatumia nauli nani gari la taxi, maana sina uwezo kukaa kwenye daladala. Tulikuwa tunatumia taxi. Kiukweli nilihudhuria kliniki mbili tu ndizo nilizohudhuria kutokana na hali ya kimaisha ni ngumu sana. Tukashindwa kuhudhuria kliniki. Na homa hapa na pale zikawa ziniishi, vidonda vikawa vinanitoka. Kiukweli ikatubidi turudi nyumbani.
Nyumbani hapa.
Hapa ni tulipo. Kwa tulipofika hapa tuliwasiliana na kakangu. Baada ya kuwasiliana na kakangu akasema basi ngoja nifanye utaratibu ili niwarudishe. Baada ya kufika hapa mimi nilimwambia kaka kwamba jeshi la polisi ndio waliotuumiza na wao ndio waliotusafirisha mpaka Muhimbili, lakini baada ya kufika kule wametukimbia. Sasa naomba ufanye utaratibu uende kwa kamanda wa polisi wa mkoa tujue anatusaidiaje kwenye hili tatizo. Kweli kakangu alifanya hizo taratibu za kwenda kwa kamanda wa polisi wa mkoa. Baada ya kufika kule, kiukweli majibu aliyokutana nayo kule kuja kuniletea kiukweli aliniumiza. Kamanda wa polisi wa mkoa anasema kwamba ile ajali wao walisababishiwa. Walisababishiwa na nani? Wanadai kwamba walisababishiwa na dereva wa pikipiki. Wamekiri kwamba dereva wa pikipiki wamemkamata. Baada ya kumkamata wakamfikisha mahakamani. Sasa huko mahakamani sijajua kilichoendelea kwa sababu kipindi hiko niko na maumivu, cha kwanza bado mgonjwa, niko hospitalini. Sasa huko sijajua huko mahakamani kiliamulika nini. Kikweli kakangu alivyoniletea zile taarifa kutoka kwa kamanda wa polisi wa mkoa, kikweli ziliniumiza. Nikasema labda siani, nikasema labda ngoja nimpigie simu kwanza anithibitishie yeye mwenyewe kwenye simu. Kiukweli nilitafuta namba zake na nikazipata, nikampigia. Nikamwambia, Mheshimiwa RPC, hebu naomba utaratibu kuhusiana na hili swala. Taarifa ya kuumia kwa mimi unayo, na wewe ndio uliotoa askari kutoka hapo Morogoro kwenda Muhimbili. Baada ya kufika kule Muhimbili wamenikimbia. Baada ya kurudi hapa nyumbani namtuma kakangu aje ofisini kwako, taarifa unazompa mbona sizielewi? Akasema bwana, huo ndio ukweli mimi niliopokea kwamba ile ajali sisi tulisababishiwa, ndio tukaja tukakugonga wewe. Kiukweli iliendelea kuniumiza. Iliendelea kuniumiza sana. Nikasema aisee, hapa kuna haja ya kufanya tena kitu. Kweli sikuchoka, nikamtuma kakaangu nikamwambia hivi, nenda kwenye ofisi ya IGP kaandike barua ya malalamiko kuhusiana na hili swala. Kweli tukajichanga ndugu kumpa nauli kwenda Dar es Salaam kuandika barua ya malalamiko kwenye ofisi ya IGP. Nakumbuka kipindi hiko alikuwa Ernest Mangu. Kweli aliandika ile barua, aliifikisha ofisini. Baadaye akarudi. Baada ya hapo tukakaa kama mwezi mmoja hivi. Kweli majibu yakatoka ya ile barua tukaipata. Na nukuu majibu ya jibu IGP. Ameandika kwamba hiyo ajali ni kweli imetokea, lakini sisi tumesababishiwa na dereva wa pikipiki. Amekiri pia kamanda nani IGP si nani IGP Ernest Mangu kwamba dereva alifikishwa mahakamani aliyosababisha ajali. Baada ya hapo akagundulika na bima feki. Tukiwa tunaandaa taratibu za kukulipa wewe fidia, akagundulika kwamba yule mtu ana bima feki. Na maana yule mtu angekuwa na bima nzima, ndio ile bima ingenilipa mimi kwa mujibu wa maelezo yake. Ile barua jinsi nilivyoisoma bado niliendelea kuumia kwamba mimi nimeumia, nimeumizwa na gari la jeshi la polisi. Wao wanasema wamesababishiwa na dereva wa pikipiki. Wamekiri, wamemkamata huyo dereva, wamemfikisha mahakamani, akagundulika kwamba ana bima feki. Lakini mimi kilichoniumiza sio pikipiki, iliyonigonga ni gari la jeshi la polisi. Sasa wao kama wanasema wamesababishiwa na ajali na dereva wa pikipiki, kiukweli bado naendelea kuumia.
Pole sana.
Asante.
Watazamaji, wasikilizaji, ikiwepo serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania inakusikiliza. Nini ombi lako?
Mimi kiukweli hali yangu kama inavyoonekana, yaani bado nisielewi hapa, sina mazoezi hapa nilipo. Hapa nilipo na vidonda havina tiba. Hapa nilipo na changamoto kubwa, sina kusema kwamba labda, yaani kiukweli afya yangu kwa ujumla bado sio nzuri kama inavyoonekana.
Kwa hiyo yani kiukweli kabisa naomba nisaidiwe, naomba nisaidiwe ndani ya serikali na nje ya serikali, kwa maana ya wananchi na Watanzania wenzangu, kwa sababu hili swala lipo ndani ya serikali, halafu bado viongozi wanashindwa kuwajibika. Kiukweli namshukuru mkuu wa mkoa, yani amefanya yani vile alivyoweza. Kiukweli sitomlaumu kwa lolote. Amenitafutia wafadhili, ameniunganisha nao, amenisaidia, ameniletea bajaji. Lakini hii bajaji mimi sina uwezo wa kuiendesha. Bajaji hii nimempa mtu aiendeshe. Mimi kama hivyo sina uwezo wa kukaa. Mtu ndo kama hivyo anavyoleta bwana, siku ya hali mbaya atakuletea shilingi 10,000. Siku nyingine mambo yameenda vizuri 12,000. Kiukweli bado haiendelee, yani hainikizi kama inavyoonekana. Mimi hapa natumia mipira. Hali yangu bado kiukweli si nzuri. Kiukweli tu naomba nisaidie, naomba msaada sana, msaada. Sana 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 sana. Kabla ya ajali nilikuwa na miaka 19.
Ulikuwa una ndoto, ulikuwa unapenda kuwa nani?
Kiukweli mimi ndoto yangu nilipenda kuwa mfanya biashara tu kiukweli. Nilikuwa naipenda sana biashara. Sana.
Na ndoto yako imezimwa kwa kiasi gani?
Kwa kiasi kikubwa, kwa sababu hapa sina uwezo wowote wa kusema kwamba labda ni move kutoka sehemu moja kwenda sehemu nyingine. Ni mtu tu wa kukaa sehemu moja, na hali ya maisha kama hivyo unavyoona ni bado. Kwa hiyo kiukweli ndoto yangu imezimika na sielewi itakuwaje mpaka leo hii. Sijui. Yaani kiukweli bado naomba sana msaada kutokana na hili swala, kutokana na hali yangu niliyokuwa nayo. Sana, naomba msaada sana.
Tumeonyeshwa mtoto wako wakati tunakuja. Tukaambiwa una mtoto.
Ni kweli.
Ulikuwa umeoa wakati unapata ajali?
Hapana. Sikuoa. Ni kuna binti tu nilishirikiana naye. Bahati nzuri ndo akapata ujauzito. Basi ndo akajifungua huyo mtoto.
Ana miaka mingapi?
Tokea sasa hivi ana miaka karibuni mitano. Mitano inafika na ameshaanza chekechea.
Unaitwa nani?
Dula Abdalla Ali Kingi.
Nani?
Dula Abdalla Ali Kingi.
Kwa sauti nzuri sana.
Dula Abdalla Ali Kingi.
Ukiwa mkubwa unapenda kuwa nani? Mambo umeanza shule sasa. Ukikuwa mkubwa ukimaliza shule unataka kuwa nani?
Dokta.
Dokta. Kwa nini?
Kwa sababu nikiwa mkubwa.
Ukiwa mkubwa, kwa sababu ukiwa mkubwa unataka kuwa dokta. Unataka kumtibu nani? Kwa nini unataka kuwa dokta?
Watu.
Kutibu watu. Chakula gani unapenda?
Mama
Ubwabwa na ugali.
Baba yuko wapi?
Huyu hapa.
Haya, mwambie neno moja zuri babako. Ongea na baba. Mwambie basi.
Baba nakupenda.
Haya, nashukuru.
Ali, tunafika tamati. Tungependa vile vile kuona vyeti vyako vya hospitali ulizotibiwa. Lakini tungeomba neno lako la mwisho kwa watazamaji kabla hatujafunga kipindi, na utaje namba yako ya simu kwa ajili ya michango tafadhali.
Neno langu mimi naomba tu Watanzania wenzangu wanisaidie. Viongozi wote kiukweli, naomba nisaidie. Kwa sababu nina ndoto na ni bado kijana mdogo sana. Nilikuwa nahitaji na mimi kauli ya Mheshimiwa Rais ya hapa kazi tu nitekeleze kwa vitendo, lakini mwisho wa siku inaishia hewani, na siwezi kusema hewani moja kwa moja, bado sijakata tamaa. Bado na uwezo pia wa kunyanyuka, bado na matumaini ya kunyanyuka. Kwa hiyo bado tu Watanzania wenzangu naomba wanisaidie kwa hali na mali, kwani bado na wakati mgumu sana. Ndio.
Naomba utaje namba yako ya simu tafadhali.
Namba yangu ya simu ya Tigo ni 0678 20 74 44.
Imeandikwa jina lako?
Ni hii namba imeandikwa jina langu, lakini Airtel ni 0789 97 78 85. Hii hapa hii nimeisajilia kwenye Kitambulisho cha dadangu. Kwa hiyo wakiona jina la Hanifa wasishtuke, kwa sababu nilisajili kitambulisho cha dadangu. Mimi mwenyewe sikufanikiwa kupata kitambulisho.
Kila laheri na pole sana. Unamwamini, unaamini Allah?
Ni kweli dada, naamini hilo na imani sana. Na imani sana.
Asante sana na kila laheri.
Nashukuru sana.
Pole sana.
Asante.
Mpenzi mtazamaji, tunafika tamati ya kipindi chetu siku ya leo tukitokea eneo hili la Kilosa katika mkoa huu wa Morogoro. Tumekuja kuzungumza na Mtanzania mwenzetu, ndugu yetu, kaka yetu ambaye mmemsikia na tunamwita Ali, lakini na yeye ana jina lake. Naona ana majina mengi mengi na ubini. Na kabla hatujafunga tukupe nafasi tena utaje jina lako mwenyewe, labda tunakukosea.
Jina langu mwenyewe naitwa Ali.
Ali nani?
Abdalla Mkinga. Unajua haya majina tumelisilisi, huyu kalisi kwa babu, huyu kalisi kwa baba. Mimi babangu amefariki. Kwa hiyo mimi nimelisi la baba, kakangu amelisi jina la babu na ndo akampa na mtoto wangu. Kwa hiyo tumelisilisi majina.
Merithirithi. Haya, merithirithi lakini ndio jina hilo. Kwa hiyo tunachoomba sasa, wapenzi watazamaji na wasikilizaji, huyu ni Mtanzania mwenzetu, huyu ni kaka yetu, huyu ni ndugu yetu. Hebu tujaribu kufunga macho kwa sekunde chache. Awe ni ndugu yako, awe ni jirani yako, awe ni kaka yako, awe ni mtoto wako, na tunauhitaji msaada, na msaada unatoka kwenu nyie nyie. Kwa hiyo tuanze sasa. Ametoa namba, mnaziona zinapita katika runinga. Tuanze kumchangia sasa. Kutoa ni moyo, usambe utajiri. Kijana huyu amelala hapa, ana ndoto zake na bado ana imani. Tukiwahi tunaweza tukamponyesha, na hata kama hatutaweza kabisa kumponyesha 100 kwa 100, lakini basi tumpe heshima yake na matibabu anayotakiwa kwa muda na kwa wakati unaohitajika na haki anayohitajika kuipata kama Mtanzania mwingine. Nikuage siku ya leo, naitwa Wisdom, niko naye Awadhi Jumbe, nasema alamsiki. Endelea kutazama vipindi vingine vya ITV Super Brand Afrika Mashariki.